Some unafika kitabu cha Yohana sura 13.
Mstari wa 5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wawatawaza miguu mimi?
Akamwambia, Bwana, wewe unanitawaza miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Akamwambia, je, nifanyalo wewe ulijui sasa.
lakini utalifahamu baadaye.
Utalifahamu baadaye. Angalia tena Joshua 1 mstari wa 3, na yeye inasemaje? Tuunganishe hapo.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako,
nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa.
nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa.
Tangu jangwa hili na mlima huu,
Tangu jangwa hili na milima hii na
Lebanoni mpaka ule mto mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo.
Inatosha.
Amen.
Haleluya. Nataka wiki hii uondoke na upako huu. Chochote wiki hii utakachokikanyaga kikawe cha kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Chochote utakachokanyaga uchawi ukaharibike katika jina la Yesu aliye hai. Kitabu cha Kutoka kinasema mtakanyaga mafuta na miguu yenu itakuwa chuma na shaba.
Amen.
Maana yake ubaya wowote, hata kama ukikanyaga mahali penye tunguli, hiyo tunguli haitakuzuru katika jina la Yesu. Maana unaposema shaba na chuma, maana yake ukikanyaga hakuna chochote kitakachokuzuru kwako.
Amen. Amen.
Miguu ya wapelekao habari njema ni nzuri. Sasa iko miguu iliyofungwa isipeleke habari njema. Iko miguu iliyozuiliwa isipeleke habari njema. Kazi yake inapeleka ubaya, uovu. Na kuna mwingine amefungwa asitoke mahali. Acha miguu yako. Inawezekana kwingine haujafungwa. Kwenye kazi huku mambo yako mazuri, lakini miguu yako imefungwa pengine kwenye mifugo yako, usipige hatua. Mwingine kwenye mifugo yako iko vizuri, inaenda vizuri, lakini miguu yako imefungwa kwa habari ya uzao wako. Pasiwe na hatua, pasiwe na maendeleo. Mwingine inawezekana kwenye uzao wako hakujafungwa, umefungwa kibali chako cha hatua, ya kwamba kila unakoingia ofisi yoyote upate kibali, haukubaliki bali unakataliwa.
Yes.
Ndio maana unakuta kuna watu ambao juzi uliwapelekea biashara walikukubali, juzi tena baada ya siku chache wanakukataa. Ndio maana kuna watu wanasema kuna mtu aliyeingia mguu wa kushoto na mguu wa nini? Si mnafahamu hiyo michezo, mguu wa kushoto na nini? Kwamba vipi bwana, umeingilia mguu gani? Ah bwana, mimi nimeingilia mguu wa kulia bwana. Ah, huo mguu wa heri bwana. Tunasikia hivyo vitu eh? Umeingilia mguu gani bwana? Ah, mguu wa kushoto bwana. Bwana, siku mnanielewa. Kila yoyote aliyeingia kwenye maisha yako, iwe kwa mguu mbaya ama mzuri, natangaza ukafunguke wewe katika jina la Yesu aliye hai.
Yes. Amen.
Ukaione neema katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Anayeamini asimame aseme ndio.
Ndio.
Sauti ndio.
Ndio.
Miguu yako ifunguke.
Amen.
Nenda kwenye hatima yako.
Amen.
Nenda kwenye ujenzi wako.
Amen.
Nenda kwenye hatua ya nyumba yako.
Amen.
Nenda kwenye hatua ya ghorofa lako.
Amen.
Nenda kwenye hatua ya kampuni yako.
Amen.
Nenda kwenye hatua ya mema yako.
Amen.
By fire, by force.
Amen.
Nataka uone leo Mungu anayekuwazia mema, wiki hii miguu yako itakuwa salama.
Amen.
Hata kama kuna ushirikina utaharibika.
Yes.
Na Mungu atakusababishia kitu ambacho, acha nikwambie kitu ambacho ukijui. Wakati Mungu mwingine anaruhusu vitu vingine,
Yes.
hakunaga heshima siku zote. Hakuna heshima inayokuja pasipo dharau.
Yes.
Hakuna aliyeheshimika bila kudharauliwa.
Yes.
Ukiona dharau inatangulia, mara zote nawaambia kuna heshima kubwa inakuja.
Amen.
Dharau yoyote ina utukufu mkubwa mbele yako.
Yes.
Hata kama leo watu wanakunyali huna hela, hii dunia ni ya Mungu kubwa sana. Na hii dunia sio fupi.
Yes. Amen.
Dunia ni kubwa mno.
Amen.
Mungu kufanya muujiza kwa mtu ni ndani ya sekunde.
Yes.
Siku zote ile neema Mungu aliyokupa usitamani iondoke kwako.
Amen.
Kama Mungu amekupa kipaji chochote kwenye ufalme wake, king'ang'anie.
Amen.
Kwa sababu hicho alichokupa ndio lango lako la kuishi kwenye hii dunia.
Yes.
Ukikipoteza hicho, utachekwa na kila mtu.
Na hata waliokuheshimu na hicho ulicho nacho watakudharau kesho.
Yes.
Watu wengine wanakuchekea na kufurahia kwa sababu ya hicho ulicho nacho. Wanaokuchukia ni kwa sababu ya hicho ulicho nacho.
Yes.
Wanaokupenda ni kwa sababu ya hicho ulicho nacho. Wanaokuwa machawa ni kwa sababu ya hicho hicho ulicho nacho. Poteza hicho ulicho nacho. Poteza hicho ulicho nacho wewe. Hata wanaokusalimia salamu za kinafiki kwa sababu ya hicho ulicho nacho. Kosa hicho. Kosa. Angalia vizuri, naitwa Enock Mwasambogo.
Amen.
Angalia vizuri. Hicho kosa uone. Kikwete rais alisemaga hivi, akili za kuambiwa hicho neema yako ishikilie, usiache hiyo neema. Hicho ulicho nacho hicho. Sijui unacho nini. Kama ni ususi suka sana.
Amen.
Hata mtu akikwambia unasuka vibaya, mwambie nitajifunza kiwe kizuri.
Yes.
Haikwambia unajenga nyumba inapinda pinda, mwambie nitajifunza nijenge nyumba inyooke.
Amen.
Maana hata walionyosha walianza kupindisha pindisha.
Yes.
Na baadaye vitu sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Hata Bwana kusaidia wewe.
Amen.
By force, by fire.
Amen.
Mungu akupe hiyo neema.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Nataka wiki hii Mungu akusaidie.
Amen.
Katika ukombozi wa miguu yako na mikono.
Yes.
Yoyote aliyekusudia mabaya kwenye mikono yako na miguu yako, ukapiga hatua kila ulikotamani kupiga hatua.
Yes. Amen.
Ninaitoa miguu yako kwenye shimo la utelezi.
Yes.
Kama vile Zaburi alivyosema 42, akasema Bwana itoe miguu yangu katika shimo la utelezi.
Yes. Yes. Yes.
Nami naikomboa miguu yako mwanamke.
Amen.
Nami naikomboa miguu yako mwanaume.
Amen.
Kila shimo la utelezi, kila shimo la mauti, kila shimo la mabaya, kila shimo la hila, miguu yako itoke kwa damu ya Yesu aliye hai.
Yes. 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 Amen. Amen.
Ni nani kati yetu anasumbuliwa na goti? Goti inakuuma, ile goti, goti, goti. Hebu njoo nikusaidie. Come. Naondoa ganzi kwenye huo mguu. Naondoa maumivu kwenye hilo goti. Yeye aliyetumwa kukuroga, aliyetumwa kuiba nyota yako na kupotosha hatua zako, sasa hivi namtumia moto, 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 moto. Moto mara saba. Achie mguu wako, achie goti lako. Achie goti la hatua yako, achie goti la hatua yako. Sasa hivi wala sio baadaye. Toka kwa jina Yesu. Toka kwenye miguu. Toka. Toka kwa jina Yesu. Ewe maumivu una masikio unanisikia? Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ninayafuta maumivu ya mti mgongo. Ninayafuta katika jina la Yesu hapo ulipo. Ninafuta hapo ulipo maumivu ya kwenye mgongo. Ninafuta katika jina la Yesu. Futika popote ulipo, nafuta kwa jina la Yesu. Uwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, futika katika jina la Yesu. Futika kwa damu ya Yesu. Futika kwa jina la Yesu. Futika hiyo kwa nyumbani kwako, nafuta kila pepo lililotumwa juu yako. Ninalipiga kwa jina la Yesu. Funguka. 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 Funguka na uwe mzima. By force, by fire.
Kweli nimekuja na jirani yangu ule pale.
Jirani yuko wapi? Jirani yuko wapi? Jirani njoo tushuhudie. Hili ilikuwaje? Mpaka jirani anajua habari hizi. Ilikuwaje jirani?
Siku zote analalamika kuhusu goti lake hilo la kulia.
Analalamika tu?
Na miguu yake inakuwaga na ganzi ganzi, kila siku analalamikia ganzi miguu.
Unasikiaje mama?
Fanya hivi.
Ulikuwa huwezi kufanya hivi?
Yaani fanya hivi kuinuka.
Oh yes.
Siwezi kabisa.
Hebu fanya vile ambavyo huwezi kufanya. Huwezi kufanya kitu gani? Sasa hivi ukikaa unainukaje? Kuna mtu ana roho mbaya, mpe Yesu makofi. Nenda ukawe mzima na usionewe na mapepo tena. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Hivi.
Ulikuwa huwezi hivyo?
Siwezi.
Mzee acha. Mpaka ufanye hivyo. Haya, piga hii mzee. Mungu aliyeponya maumivu kwenye kiuno akaponya kazi ya mikono yako, akaiondoa maumivu ya kwenye mgongo wake. Bwana kuondoa na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Mzee, nenda ukawe mzima na maumivu yasikurudie tena by force by fire. Jumapili utakuwa na ushuhuda. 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 Naona watu wachache wampe Yesu makofi.
Anajibu kwa wakati Bwana.
Pia oh, sijui unatakiwa uganga, sijui nini, wamenipa mikoba koba yao, nimeibwaga ndani humo, nimechoka.
Unatakiwa mganga. Sasa huyu mkoba atakao niletee nichome moto. Sasa kwa hiyo mikoba ndio iko mtumboni sasa. Ndio hii mizito mizito sasa. Sawa mzee? Ile mikoba atakao mniletee mimi niipige kiberiti.
Sawa sawa.
Nyie mkiipiga itawatesa.
Sawa sawa.
Ndio ipige kijana kama mimi.
Sawa sawa. Utaletewa.
Nyie mkiipiga itawazuru. Leta niipige.
Sawa.
Ukipiga watoto wanazulika.
Huyu aliyesema ataanza kuzurika yeye.
Eh?
Maana yake kama yeye hajakusaidia kwenye hivi, sasa ukiichoma utazurikaje?
Wanasema oh, kwa sababu hiyo mila babu yako, kwa hiyo ndio uchukue, uague, ufanye nini.
Mimi mwenyewe
Sasa toka kuipata hata afadhali siioni. Yaani naona ni shida tu, siwezi kufanya hata kazi wala nini. Dude linatembea mpaka na uzito juu.
Yaani na toka hiyo shida toka 2002, 2022 mpaka hii leo hii.
ndio imeanza kumtesa. Sasa niangalieni vizuri, nyinyi si wazee wangu.
Ndio.
Leo hii unasikia mzee, mke wako atalala usingizi vile ambavyo hajawahi kulala.
Ndio.
Leo hii mimi nakuahidi, leo hii nataka umuone Yesu anavyosaidiaga watu. Mimi nimehubiri Yesu siku nyingi sana na nimemuona akisaidia watu. Leo ninakuahidi mimi mtumishi wa Mungu Enock Mwasambogo, leo utalala usingizi kama mtoto mchanga. Na ninakuagiza, na hata hao wanaokutumikisha wananisikia, ninawaagiza hawatakutesa tena katika jina la Yesu. Mzee, mke wako atalala usingizi, atakutana na hata mwenyewe utakoroma na wewe.
Na atakuwa mzima.
Wa afya, atamka asubuhi
Hii shughuli haitamrudia tena.
Kwa nini nimrudie?
Ili dudu hili.
Labda itarudi kama nyewe mtaenda kwa waganga tena. Mkienda kuroga tena itamrudia. Mkienda kutafuta irizi itamrudia. Mkienda kisomo itamrudia. Kwa sababu hapa mmekuja tuufunge umlango, tu block. Sasa mtakaporudi nyumbani, mtaporudia kwenye yale mambo ya zamani tena itarudi, kwa sababu huu ni mlango. Ni mlango wa mapepo kuingia na kutoka. Yanaingia na kutoka. Kwani mama hujachanjwa chale kwenye mwili wako?
Enzi hizo kabisa hapo nilikuwa nachanja.
Sasa hiyo chale uliyochanjwa ni mlango wa majini kuingia. Yaani majini ukiona mlango, hata niwafundishe wengine ambao wasiojua. Ukiona unaenda kwa mganga unachanjwa chale. Chale ni mlango wa mapepo kumuingia mtu na kutoka. Kwa hiyo pepo anapomuona mtu aliye mwenye chale, akiona mtu mwenye nini? Aliyechanjwa chale, ni marango ya kumuingia mtu na kutoka. Ndio maana utakuta wale mwenye chale sio wote, baadhi yao ambao mapepo yanaingia na kutoka ndani yao, utakuta asilimia kubwa kichwa kinafanyaje? Kinawauma, hii mishipa ya fahamu au kipanda uso. Maana majini yanaingia yanafyonza damu kidogo, alafu yanaendelea na safari yao. Majini akiona mtu aliyechanjwa chale, anajua huyu ni mtu wetu, wanaingia wanapiga kidogo tu. Unasema kizunguzungu, kihindi hindi, sio kihindi hindi, umefyonzwa wewe. Hautaki tena kunielewa. Yaani ukisikia hivyo tu ujue umefyonzwa katika ulimwengu wa roho. Sasa mama, leo utalala usingizi kama mtoto mchanga.
Sawa sawa.
Utabaki kuwa salama na mama utabaki kuwa salama.
Asante. Amin. Amin.
Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:23, hakuna uchawi juu ya Israeli na uganga juu ya Yakobo, na habari zenu zitasemwa, watu watazungumza mema yenu katika jina la Yesu. Uchawi hautasemwa kwenu, lakini msimwache Yesu. Ile imani mliokuja nayo endelea kuishikilia. Mimi sitaki mbadilishe dini, ila mkimuelewa Yesu wangu mtajua mbele ya safari. Nataka mpone. Mkipona mkanisaidie kuhubiri injili kule. Usijali.
Lakini sasa kuna kakaangu anakuja kwenye kanisa hili ndio kaniambiaje, nenda ukaokoke dada, uende ukatolewe.
Wanaopenda wokovu wampe Yesu makofi. Glory.
Amen.
Mama ana habari ya wokovu. Kanisa, tuna Yesu aliye hai. Kuanzia leo ukalala usingizi kama mtoto mchanga katika jina la Yesu. Napiga kila roho itendayo kazi ndani yako. Nenda ukawe mzima, usiteseke tena katika jina la Yesu.
Mama, nenda kawe mzima. Chochote kilichokuwa tumboni kwako hautakiona tena kuanzia leo, kwa upaa kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Ewe uganga toka. Kanisa, shout fire.
Fire.
Sio na kazi, naomba niwabariki mkapate kazi. Kama huna kazi njoo nikuombee ukapate kazi, changamka pesa. Kuanzia leo naifungua nyota yako. Kwa upaa kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Funguka. Kila pepo jume, kila pepo jike, kila ruata ni maimuna makata, fire! Kwa upaa kwa jina la Yesu. Jina lako likatajwa kwenye kazi. Ninakufungua kila roho inakuzuia usipate kazi, toke ndani yako. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. We mchawi, we mchawi, we mchawi, we mchawi. Sema funguka!
Funguka.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, toka. Kanisa sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila pepo, kila jini, sema toka.
Kila pepo, kila jini, Toka.
Jina lako nani?
Oshorelinga Ramilema.
Umetokea wapi? Umetokea wapi? Naona jina lako lipo kwenye madhabahu za kiganga. Na naona unafanya vitu, kuna vita vikubwa sana vinashirikiana juu yako kupiga vita. Na nisikia vizuri. Ninaona roho jina lako, jina lako, jina lako lipo kwenye madhabahu za kichawi. Na nisikia kuna wakati unaota usiku ndoto unakimbizwa na vitu. Na hii ndoto huwa inatokeaga kila baada ya miezi mitatu. Unanisikia? Kuna wakati napiga miwili, kuna wakati napiga mitatu. Hii ndoto inakutokeaga. Unakimbizwa, na hata sasa hivi maisha yako sasa hivi mwenyewe hujielewi. Kila kitu unachokifanya akiende akisogei mbele. Na kuna hapa napoongea kuna watu wamekuahidi kukusaidia mpaka sasa hawajakusaidia bado. Nenda kafanikiwe. Sema ikatike, ikatike, ikatike.
Ikatike, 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 ikatike.
Sema ikatike. Sauti ikatike. Mara ya kwanza. Pat kwa jina la Yesu. Chukua tabu yako na uondoke nayo. Kwa upaa kwa jina la Yesu. Msaidieni pekee theater. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha, rudisha. Nasema rudisha. Nasema rudisha. Nasema rudisha. Nasema rudisha. Nasema rudisha.
Mkono wako
Mama mkwe apigwe asipigwe?
Apigwe.
Mama mkwe apigwe asipigwe?
Apigwe.
Mama mkwe sema fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
mkono wako kweli, nimekuja mbele zako,
Anakwambia mwachie.
Wewe nani?
Mwachie.
Wewe nani?
Mimi babu yake.
Unafanya nini? Humo ndani unafanya nini?
Tumekuja kuchukua nyota yake.
Sasa nyota yake inasaidia nini?
Tunaitumia.
Mnaitumia wapi?
Tunaitumia kwenye kazi zetu.
Kwa nini mnaharibu maisha yake? Kwa nini maisha yake? Kwa nini mnamharibu?
Kwa nini hataki?
Kwa nini mnamharibu?
Kwa nini hataki maisha yetu?
Hataki maisha gani? Maisha gani?
Tumemchagulia mke wake lakini hamtaki.
Mke wake yuko wapi?
Yuko Tanga.
Yuko Tanga.
Yeah.
Kwa nini mnamfunga maisha yake?
Tumemchagua, akikubali tunamwachia.
Aha. Haikubali kushika mikoba.
Hapana mikoba, akikubali kumwoa binti tayari na sisi tunamwachia.
Aha. Kwa nicho tu.
Unamwachia humwachii?
Mimi namuua.
Unamwachia mwachie.
Mimi nawaua.
Tunakwambia mwachie.
Mimi nawaua. Nawaua wewe na sasa hivi nakufa hapa ulipo wewe na kampani yako yote mnakufa. Ongeza kuzimu.